Baada ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kumtambulisha kocha mpya ambaye atachukua mikoba ya Juma Mgunda ambaye alikuwa akishikilia kibarua hicho kwa muda hivi sasa, kinachofuata hivi sasa ni kuweza kuboresha mikataba ya wachezaji, na mchezaji ambaye anatajwa hivi sasa kuweza kuongeza kandarasi ni Clatous Chota Chama, na inatajwa kwamba ataongezewa mkataba wa muda mrefu. Na bodi ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba yenyewe inajiandaa kuweza kumpa mkataba wa muda mrefu kiungo fundi Clatous Chota Chama aendelee kusalia ndani ya klabu hiyo. Chama ambaye alisajiliwa kwa mkataba wa miaka miwili na nusu, ambapo mpaka hivi sasa amekwisha tumia mwaka mmoja na amebakiza mwaka mmoja na nusu. Kwa hivyo Simba inaangalia uwezekano wa kuweza kuboresha mkataba wake na kuweza kumuongezea mkataba mrefu zaidi. Kwingineko pia kuna wachezaji wengine wanatajwa kuweza kuchukua nafasi ama kwenda kuongeza nguvu ndani ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, akiwemo Cesar Manzoki, na utafahamu huyu ni mchezaji wa zamani wa Vipers ambaye pia amefundishwa na kocha mpya anayefahamika kwa jina la Robertinho wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Pia Bobos ni mchezaji mwingine pia ambaye ana combination nzuri pia na kocha mpya wa Wekundu wa Msimbazi Simba Roberto Oliveira. Bobos anatajwa pia kuweza kujiunga na Wekundu wa Msimbazi Simba. Hizo ni taarifa za usajili kutoka Simba, mambo yako hivyo.